Na tuangazie matukio mbalimbali kwenye magatuzi, na ni kwamba maafisa wa polisi hii leo walisimamisha mkutano ulioandaliwa na Tume ya Haki za Binadamu KHRC wa manusura wa mkasa wa bwawa la Solai lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 40 miaka 2 iliyopita. Mkurugenzi mkuu wa KHRC George Kegoro amesema mkutano huo ulinuiwa kujadili jinsi ya kuandaa ripoti ya utathmini ambayo tume hiyo ilitarajiwa kutumia kama ushahidi kwenye kesi iliyowasilishwa mahakamani dhidi ya wamiliki wa bwawa hilo lililoporomoka. Maafisa wa polisi walisema mkutano huo unakiuka kanuni za kutokaribiana ili kuepuka ugonjwa wa COVID-19 kama zilivyotolewa na Wizara ya Afya.
Kulikuwa na kizaazaa katika kaunti ya Nakuru hii leo baada ya maafisa wa polisi kusimamisha mkutano ulioandaliwa na tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC wa manusura wa bwawa la Solai lililosababisha vifo vya watu 40 miaka 2 iliyopita. Kundi la maafisa wa kuzima ghasia lililowasili katika eneo hilo na kuagiza wanakijiji watawanyike kwa madai kwamba waandalizi wa mkutano huo hawakuarifu wadau. Mwezi uliopita Mahakama Kuu ya Naivasha ilisimamisha uamuzi wa mahakama ya hakimu wa kuondolewa mashtaka washukiwa 9 walioshtakiwa kwa kusababisha vifo vya watu 49 wakati wa mkasa wa Solai. Kwingineko, hospitali ya Kehancha katika kaunti ya Migori imeangaziwa kuhusiana na wizi wa vitanda vipya. Maafisa wakuu wa afya katika kaunti hiyo wamelaumu idara ya ununuzi kwa kashfa hiyo. Haya yanajiri huku mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa hospitali hiyo Rio Bachari akiwalaumu maafisa hao kwa kutoa maagizo ya kuhamisha vitanda hivyo kutoka hospitali hiyo hadi mahala ambapo hapajulikani.
Tafuta kujua kwamba nani ameauthorize ama amepeana idhini. Tukawa tunaambiwa kwamba ni amri kutoka juu. Tukauliza juu ni wapi? Ni kwa kaunti. Kwa hivyo nashukuru kwamba leo wakubwa wa kaunti wako hapa kuclarify kwamba pengine ni wao ama sio wao, lakini hapa polisi kuna hivyo vitu ambavyo tunavyo.
Wakati wa huo, viongozi waliochaguliwa kutoka kaunti ya Kitui wamekubaliana kusuluhisha tofauti zao na kuratibu mikakati mwafaka ya kuruhusu uuzaji wa mchanga katika ziwa Kiambere huko Kiromboko kufuatia mzozo ambao ulisababisha biashara hiyo kusimamishwa. Akiongea wakati wa mkutano wa ushirikishi wa umma huko Kiromboko katika kijiji cha Tia, mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna alihimiza serikali ya kaunti hiyo iandae mkataba wa maelewano kuelezea mwongozo utakaotumiwa katika kuendesha biashara hiyo.
Other conditionalities are community percentage of the revenue that is going to be generated from here. But most importantly, we have agreed that the county government must gravel the road from Mbondoni all the way to this area and open up the road from Kiromboko here to Kamugongo.
Hatimaye baadhi ya viongozi kutoka kaunti za Embu, Meru na Tharaka Nithi wameunga mkono wito wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga wa kuandaliwa kwa kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wakisema marekebisho muhimu yanafaa. Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.